Sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza ambayo hupaswi kabisa kufanya tendo la ndoa ni chooni. Choo. Najua kila mtu anakijua choo. Chooni hupaswi kabisa kufanya tendo la ndoa. Hupaswi kabisa. Nisikilize unielewe. Ninarudia kwa kusisitiza ndugu yangu, ili uepukane na changamoto za kimaisha. Mambo yanakusumbua, una hali mbaya ya kiafya na kila kitu, kiuchumi, basi leo nakusanua kwamba hupaswi kufanya tendo la ndoa chooni. Kwa sababu gani? Chooni kuna energy ya chini. Chooni kuna energy ndogo ambayo ni energy ya chini. Umeelewa? Ambao sifa yake kubwa ya msingi, chooni vinakaa viumbe vyenye energy ya chini. Kila kiumbe ambacho ambavyo unavyoviona na vile usivyoviona vinavyoishi chooni, kwa asili huwa vinaishi viumbe vyenye energy ya chini. Hii ni sheria ya ulimwengu. Sasa wewe ukienda kufanya tendo la ndoa chooni, manake unakuwa umejiconnect na hivyo viumbe vyenye energy ndogo. Unaelewa? Na bahati mbaya macho yako hayaoni, ila yangekuwa una macho yanayoona vitu ambavyo vimefichika chooni, tafsiri yake ili somo ungelielewa sana. Umeelewa? Na ndio maana sheria ya ulimwengu inakwambia hata tu kuingia chooni kuna sheria zake, inabidi uzizingatie. Sheria namba 1, lazima utangulize mguu wa kushoto. Kwenye sheria ya ulimwengu, mguu wa kushoto ni mguu ambao umebeba energy kubwa sana. Energy hipi? Energy ya kupunguza matatizo, energy ya kupunguza energy mbaya, energy ya kupunguza energy za chini zile, kama ni magonjwa, kama ni kero, kama ni kukata tamaa, kama ni maumivu, kama ni tamaa yenyewe, kama kuhisi kuonewa, hofu, wasiwasi. Hivyo vitu vyote unavikuta chooni. Na ndio maana sheria ya ulimwengu inakwambia kipindi unaingia chooni hakikisha unaingia na mguu wa kushoto, kwa sababu kazi ya upande wako wa kushoto ni kukupunguzia energy ndogo, inakuza inakuwa energy kubwa sana. Na ndio maana sasa hupaswi kwenda kufanya tendo la ndoa chooni, kwa sababu chooni kuna energy za chini. Nikisema chooni kuna energy za chini, namaanisha hivi: chooni ndio kuna matatizo, chooni ndio kuna shida, chooni ndio kuna maumivu, chooni ndio kuna kiburi, chooni ndio kuna kila aina ya changamoto ambazo zipo kwenye energy ya chini. Kwa viumbe vyote ambavyo unavyoviona na vile usivyoviona ambavyo vinaishi chooni, hivi viumbe vina energy ya chini. Sasa wewe ukiingia chooni na ukaenda kufanya tendo la ndoa chooni, maana yake hilo tendo unaliunganisha na energy ya chini ya chooni. Maana yake hilo tendo unajiunganisha na energy chafu za chooni, energy za chini. Umeelewa? Na kikawaida kama nilivyosema, tendo la ndoa lenyewe ni tendo lenye furaha ya ndani, tendo lenye amani ya ndani, tendo lenye upendo wa ndani. Maana lina energy ya juu, lina energy kubwa, lina energy ya msingi sana. Kwa kwenda kufanya tendo la ndoa chooni, maana ni kujikosea wewe na kuukosea ulimwengu wako wa ndani, na pia unajiunganisha na energy zote ngumu, energy zote za chini ambazo ziko chooni. Umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu eneo la chooni si eneo salama kwa ajili ya ufanyaji wa tendo la ndoa. Na ikatokea bahati mbaya umefanya tendo la ndoa chooni na pakatungwa mimba, tafsiri yake huyu mtoto ambaye mtamzaa ni mtoto ambaye mmemuunganisha na energy za chini ambazo ziko chooni. Kwa choo chenyewe ni kipo kwenye ulimwengu wa nje, tendo la ndoa liko kwenye ulimwengu wa ndani. Umeelewa? Kwa huwezi kwenda kufanya mapenzi sehemu ambayo ina ulimwengu wa nje, wakati hilo tendo lenyewe ni kubwa sana. Inabidi liheshimiwe, inabidi lizingatiwe. Lazima uwe na adabu na tendo la ndoa, kwa sababu ni tendo lina maana kubwa, limebeba uumbaji. Umeelewa? Sasa wewe kwa bahati mbaya, kwa kutokujua hizi sheria za ulimwengu, unakwenda kujiconnect na hizi energy za chini ambazo ziko chooni. Na ndio maana watu wengi ambao maisha yao sasa hivi yamekuwa ni magumu ya kindoa, imekuwa ni shida kutokuelewana kwenye familia, kwa sababu watu walishawahi kujiunganisha, walishawahi kujiconnect na energy za chini pale tu ambako walikwenda kufanya tendo la ndoa chooni. Kumbe sasa ukitaka uwe salama kwenye hii dunia, uwe na amani nzuri, uwe na furaha safi kabisa, umeelewa, uwe na utulivu wa ndani, acha mara moja kwenda kujiconnect au kujiunganisha na energy za chini Ambazo unazipata chooni. Unaelewa? Watu wengi wanateseka kwa sababu walijiconnect na energy za chini ambazo ziko chooni. Choo tafsiri yake ni energy ya chini, maana yake ni ulimwengu wa nje. Tendo la ndoa tafsiri yake ni ulimwengu wa ndani, maana yake ni upendo wa ndani na furaha ya kudumu ili upate kizazi. Kwa kwenda kufanya tendo la ndoa chooni ni kujiconnect na kujiunganisha na changamoto zote za dunia. Kwa pengine sasa hivi unapitia changamoto hizo za kimaisha sababu tu wewe mwenyewe ulijiunganisha na energy za chini ambazo unazipata wapi? Chooni. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili.